Wakenya wameadhimisha miaka 9 tangu kujipatia katiba mpya, huku taifa hili likiwa limegawanyika kuwili kuhusu iwapo katiba hiyo iliyopatikana Agosti 27 mwaka 2010 inapaswa kufanyiwa marekebisho au la. Wapo wale wanaohisi kwamba umewadia wakati wa kurekebisha katiba hiyo kama njia ya kipekee kusuluhisha changamoto zinazolikumba taifa hili, huku wengine wakikinzana na msimamo huo na badala yake kutaka katiba hiyo kutekelezwa kikamilifu ilivyo kwa sasa. Mtaalamu wa masuala ya kikatiba Suba Churchill, aliyekuwa miongoni mwa wanaharakati waliopigania katiba hii mpya, anasema vipo vipengee vyenye utata kwenye katiba ya sasa ambavyo ni sharti virekebishwe iwapo Wakenya wanataka kusonga mbele kama taifa moja.
Ni jukumu la Wakenya kuamua ikiwa watabadilisha katiba. Katiba ni chombo ambacho kiko na uhai. Kiko na uhai kwa sababu imekuwa ikitekelezwa na Wakenya wamekuwa wakiona jinsi inatekelezwa, sehemu ambazo huenda hayakufikiriwa vizuri, sehemu ambazo labda kwa sababu ya utekelezaji haijatoa manufaa jinsi ilivyofikiriwa. Kwa hivyo ni jukumu la Wakenya kusema kwamba tangu tuanze kutekeleza katiba ya 2010, je, kuna jambo fulani ambalo linafaa liangaliwe upya ama lifikirie upya? Na kwa sababu ya hiyo, na miaka 9 sio miaka michache. Mara nyingi unapounda katiba wakati wa amani, kuna ile kwa lugha ya Kimombo tunaita compromise. Kwa hivyo kuna masuala ambayo yanafaa yafikiriwe upya, na ukiniuliza nitasema kwamba ndio, kuna sababu ya Wakenya kufikiria ama kuona jinsi katiba hiyo imetekelezwa na kama kuna jambo ambalo linafaa libadilishwe.
Msimamo huu unakinzana na ule unaotolewa na wakili wa masuala ya kikatiba Alutalala Mukhwana, anayehoji kuwa katiba hii haijatekelezwa kamilifu, hivyo hakuna haja ya kuirekebisha wakati huu.
Wajua, kubadilisha si vibaya, lakini haiwezi kuwa shati umelivaa saa hizi walivua tena. Hautuambii lilikuuma wapi, ni wapi lilikufaa zaidi. Katiba hii tuliyonayo haijahakikiwa, tukaambiwa uzuri wa katiba hii na asilimia ngapi. So haiwezi kuwa yote ni mbaya. Na ikiwa uzuri wa katiba hii na asilimia 80 kwa mfano, tuonyeshwe kwa hii asilimia 80 ni asilimia ngapi ambayo imetekelezwa. Makosa ya katiba ni yapi? Wanatuambia kwamba uchaguzi unahitaji katiba mpya kukuambia kwamba usiibe kura. Maoni yangu ni kwamba handisheki na BBI ni siri kubwa, ni siri mithili ya kaburi aijuae maiti, na kabla hujafa mwanangu hutojua siri ya kaburi. Hivyo hii BBI wanaijua ni mwana wa Jomo na mwana wa Jaramogi, hakuna anayejua, wengine wote wadandia tu.
Hata hivyo, kwa kauli moja, Mukhwana na Churchill wanasadiki kwamba kuna mengi ya kujivunia miaka 9 baadaye.
Kwa sasa hivi tunajivunia serikali za ugatuzi. Wakenya wameweza kuona mafanikio ingawa ni madogo kutokana na ugatuzi.
Leo hii rasilimali zipo katika kaunti, na ukizuru kaunti nyingi za taifa, hususan zile ambazo magavana wamejaliwa na kuwa ni wenye rehma ya kutenda ya haki na yaliyo sawa kwa wananchi kwa misingi ya kikatiba, katika kaunti hizo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yafanya tuseme kwamba kweli ugatuzi ni nehema tuliyoshukishiwa na Mwenyezi Mungu.
Nikiripotia Biblia Husema, jina langu ni Felix Asoha.